Kwa sababu umeacha unamtumikia Mungu, kuna compensation. Naongea na mtu? Kila watu hawajui umuhimu wa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Okay, kutumikia Mungu ni nini? Pastor, kutumikia Mungu nichukue microphone niseme Bwana asifiwe. Sasa kuhubiri na mimi nikuhubirie. Hii ni kazi moja yapo ya kutumikia Mungu. Naweza kuwa nahubiri lakini sio Mungu nahubiri. Nahubiri sababu naangalia mifuko yenu. Sio kila mtu ni pastor anatumikia Mungu. I'm talking about wale watu wamejitolea ili Mungu awatumike. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna corona makuna. Na kuna ingine nakuja naitwa kisungusungu mkuti. Kuna ingine nakuja. Sasa hivi mtadungwa masindano mpaka mwili mzima mpaka mjue. Amen. Kuna zingine zinakuja. Lakini Mungu anauliza nitumikie na nani nitatumia katikati hapo? Ndio akasema kama Mungu alitafuta mtu wa kutumia akupata. People may call themselves servants but hakuna servant ya Mungu. Watu wanamtumikia Mungu kulingana kila watapata. So sikia Peter aliuliza, tutapata nini sisi? Mark yeye akaandika mtapokea hiyo, lakini kuna kukataliwa. Kuna mateso fulani. Kwa hivyo ukiwa mtumishi wa Mungu unaweza kuwa umebarikiwa, ndio uko na manyumba, uko na pesa, lakini wanakuita wewe ni nani? Illuminati. Wewe ni devil worshiper. Wewe ni nani? Si ndivyo? Hiyo ni nini? Ni persecution ama si persecution? Bwana asifiwe. Na Luka akasema yeye mtapata mara mingi kwa wakati huu na wakati unaokuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna hasara kumtumikia Mungu. Hakuna hasara kufanya nini? Nisikize. Paulo alisema nini? Ile kitabu tusoma asubuhi. Paul alisema katika Corinthians, 2 Corinthians 12:15. Sema, nasema aje?